Nikajua umenisusa mwenzangu, lakini nilivyoona tu simu yako moyo wangu ukalipuka pwa, yaani nimefurahi. Oh, kwa nini sasa? Unaniuliza tena kwa nini jamani? Nimekumisi ndo maana nilikuja kwako juzi nikamkuta mkweo mamake Maria. Lengo langu nilikuja pale kwa ajili ya kutaka kukuona, lakini nako sikukuona. Nikikupigia simu zangu upokei. Jamani Luka, kwani umekuwaje? Ni kubana tu na kazi kwa kweli, hamna hata jipya. Alafu leo nataka nikufurahishe. Leo nataka tuwe wote mpaka asubuhi. Kweli jamani? Nitafurahi sana. Vipi kuhusu Maria? Hata kukushtukia kweli? Oh, Maria achana naye yule. Nitaongea naye tu, hana shida. Yule ni mke wangu na mudu. We Maria wewe, mbona ulali mpaka sasa hivi? Una shida gani? Nasikia tu unatoka nje unaingia, unatoka unaingia, una shida gani wewe? Mama, mwenzio na wasiwasi. Luka mpaka sasa hivi hajarudi ujue. Umempigia simu? Mama, nimempigia simu zangu zaidi hata mara 50. Hashiki simu. Yaani sio kawaida kabisa ya Luka, sijui atakuwa amepatwa na nini. Unajua nina wasiwasi sana mama, yaani siwezi kabisa kulala. Lakini Maria wewe, umemfanyaje mwenzio? Maana nakujua wewe. Hujamuuzi mwenzio kweli wewe? Eh? Ona sasa, kila siku nakuhubiria masuala ya ndoa humu ndani. Lakini unaona mimi ni mpumbavu. Ona sasa. Mwanaume huyo kashakukimbia. Umebaki tu hapo una hahaha tu. Wewe unafikiri Luka atakuwa wapi sasa hivi? Tuombe Mungu tu arudi salama. Mama, umeshaanza. Mimi naomba tu ukalale. Yaani wewe kitu kidogo tu unanilaumu, umesema kama mimi ni mwanao. Yaani umekazana tu kunilaumu. Yaani kunirushia tu maneno, kitu kidogo tu ndio nimekosea. Unazidi kunipanikisha mama. Wewe nenda tu kalale. Hivi Luka, umenichoka kiasi hichi. Umeanza kulala nje na umerudi sasa hivi hata huoni aibu. Sasa hivi saa 11 unarudi nyumbani mwanaume. Wewe mwanamke, nikuulize swali. Unashindwa hata kuuliza nilikuwa wapi? Unashindwa hata kuuliza nilipatwa na nini? Unakazana kunilaumu. Kwani unafikiri mimi nilala wapi? Kwa jinsi unavyoonekana tu, ulikuwa umelala na mwanamke. Luka, umeanza tabia mbaya sana. Mimi nakuangalia tu. Yaani unashindwa hata kuniheshimu kwa hizi siku ambazo mama yangu yuko hapa. Unafikiri mimi siwezi unayafanya? Nayaweza sana, sema na kuangalia tu. Mimi nilikuwa kazini. Kama uniamini basi. Ulikuwa kazini? Okay, tutaona. Mwanangu, vipi? Mwenzako alikuja? Ndiyo mama, alikuja. Ehe, alikuja saa ngapi? Karudi asubuhi. Mada yake kwamba eti alikuwa kazini. Huyu mama unaweza ukamwamini? Mimi namwangalia tu. Utafikiri anafanya kazi ya ulinzi, ananidanganya mimi, anafikiri mimi mtoto. Lakini Maria mwanangu, yawezekana kweli hivyo. Wacha kumhisi mwenzio vibaya. Labda baba watu alikuwa kazini kweli usiku kucha. Hizi kazi zina dharura. Lakini umeshaanza kumhisi vibaya. Sio vizuri hivyo. Kama amekuelezea alikuwa kazini, basi jua alikuwa kazini. Wacha kuweka mambo mabaya kichwani mwako Maria. Na yote unayataka wewe. Inatosha mama. Nilijua tu kuna unakoelekea. Unamtetea Luka. Wewe unajua wanaume mama kweli. Haya. Ndiyo mwanangu. Wanaume na wajua wanahitaji kubembelezwa, kutunzwa na kusikilizwa. Sasa wewe Kaa hapo na hiyo akili yako, usishikilie ndoa yako. Hapo tu ushamjibu mwenzio vibaya. Ah, bwana niache bwana. Wewe niache kabisa mama, yaani wewe nenda tu na shughuli zako, unanizidi kunivuruga.